Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo leo alipofika katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya hali majeruhi hao pamoja na kuwafariji. Amesema serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana kwa karibu katika kuhakikisha afya za majeruhi hao ambao ni watumishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar waliokuwa ni wanafunzi wa kada afya katika chuo cha Bugema University nchini Uganda. Aidha, amewaagiza madaktari wanaosimamia majeruhi hao kutofanya haraka kuwatoa wagonjwa mpaka pale watakapojiridhisha kuwa afya zao zimeimarika na serikali itaendelea kuwagharamia matibabu yao.
Isitokee sababu ikawa wanakosa huduma kwa namna moja ama nyingine. Kama mwakilishi wetu anakuwepo hapa, mratibu anayeshughulikia ofisi yetu, kwa hiyo muda mwingi anakuwa atakuja kuwaona. Na familia, tuendelee tukishirikiana.
Tunashukuru sana.
Tuendelee tukishirikiana. Kama kuna lolote msisite pia saa nyingine kutualika. Unajua taarifa hizi saa nyingine pengine madaktari wako busy, kuna jambo halijakaa vizuri, mnatuambia ili tuhakikishe vijana wetu wanaendelea kupata huduma.
Naye daktari bingwa wa mifupa katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Victoria Munthali alimwahidi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa
Kwa tupo bado tunaendelea na matibabu ya vidonda kwa ujumla na kama.
kwa upande wao majeruhi wanaopata matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili wamemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa wanamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wasaidizi wake kwa ushirikiano waliopatia tangu kutokea kwa ajali hadi sasa.
Kwa kweli hamna, tunashukuru, tunatibiwa vizuri tu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amefika hospitalini hapo akitokea mkoani Dodoma kushiriki kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kutoka Muhimbili jijini Dar es Salaam, Abdulrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.